Huzuni imetanda mji wa Molo baada ya mwanamke mwenye umri wa miaka 33 aliyetambuliwa kama Lucy Waithera kuuawa kikatili na mumewe. Inadaiwa kuwa ugomvi ulizuka wakati mumewe alikuwa akimsindikiza kazini, na hapo ndipo mwanamume huyo alimshambulia na panga ambayo alikuwa ameficha kwenye nguo. Inadaiwa kuwa baada ya kutenda uhalifu huo, mtuhumiwa huyo alimpigia simu mama na dada ya marehemu akiwaambia waje kazini kwa mke wake kushuhudia kitendo cha kutisha ambacho alikuwa amekifanya. Baadaye akazima simu yake na kutoweka wasilojua.
Tumesikia ametoweka na pia tumesikia ya kwamba polisi watashughulika kumtafuta.
Hali ya kuhuzunisha sana kama sisi watu ya Molo ya kwamba mwanamke huyu alikuwa anafanya kazi yake pale salon na amepata kupata maafa haya akiwa kwenye kibarua chake cha kila siku.
Kulingana na majirani, wawili hao wamekuwa wakigombana mara kwa mara.
Amekatwa na panga na panga ikaachwa hapo chini, na nimesikitika sana. Kwa hivyo nyinyi wazee, mtu akikosana na mwanamke muondokee aende kwao na we uende kwenyu.
Mmoja wa wakazi, Lea Wanjiru, aliwashauri wanandoa wasichukue sheria mikononi migogoro inapoibuka.
Kikosana, kila mtu aende zake, hakuna mwenye alizaliwa na mwingine. Tafadhali. Juu ni uchungu sana. Sasa watoto watabaki na nani?
Counseling, wanaenda kwa counseling, wanatafuta mawaidha kuliko kuua. Juu kuua sio suluhisho.
Kwa sasa mwili wa marehemu umepelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya kaunti ya Molo. Jasmine Wambui, K24, saa 1.